Speaking at Nyayo Market in Kikumbulyu North, Kibwezi West Member of Parliament Mwengi Mutuse has urged the organizers of the Gen Z demonstrations on Wednesday this week to give dialogue a chance. Mutuse claimed that powerful political figures are funding and fueling chaos in the name of Gen Z demonstrations, saying they should instead put their own children on the front line. The Kibwezi West Member of Parliament told former Deputy President Rigathi Gachagua to declare his interest in the demonstrations, claiming he was allegedly funding chaos in the city of Nairobi. Mutuse urged the Kamba community to ditch opposition politics and instead work with the government of the day for prosperity.
I want to tell them that mahali tumefika katika nchi ya Kenya, there is nothing so big that it cannot be handled through dialogue. Kama kuna yeyote ambaye ako na malalamishi, kama kuna yeyote ambaye ako na mambo anaona hayaendi vizuri, there are forums kwamba wa viongozi wanaweza kukaa chini tukaongea tukatatua bila kuharibu mali ya wananchi na bila kuumiza wananchi na bila kutumia vijana wetu vibaya kuleta uharibifu na vifo katika nchi yetu ya Kenya. Kutumia vijana maskini, vijana wa kina mama na wazee maskini, weka watoto wako tuone wakiongoza hapo mbele. Ama namna gani? Kama wewe ni kiongozi wa siasa na unasema unataka kupanga maandamano katika jiji la Nairobi, wewe mwenyewe kuwa hapo mbele, ndio risasi ikirushwa ikupate kwanza. Ama namna gani? Watu wetu wale wako Machakos, watu wetu wakiwa Kitui, watu wetu wakiwa hapa Makueni, speaking from Kibwezi hapa Kikumbulyu. Tumekuwa katika upinzani miaka ya kutosha. Imefika wakati sasa jamii iamue na tufanye kazi na Mheshimiwa William Ruto ndio watu wetu waweze kupata maendeleo. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Na nitatembea kila mahali katika Kenya mzima na katika hii sehemu yetu ya Ukambani to tell our people the truth. We have allowed some people to mislead this community for far too long.